Hello, kwa majina naitwa Dr. Merry, mimi ni mtabibu wa tiba asili na mitishamba. Karibu katika chaneli hii. Kama wewe ni mgeni na kama ni mara yako ya kwanza unatazama video hii, na kuomba subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa za tiba na mitishamba ambayo nitakuwa naifundisha katika chaneli hii. Na kuomba ushare video hii na pia utoe maoni yako na kulike. Na pia kama wewe ni mgeni, basi karibu sana, karibu tuendelee kufundishana namna ya kutumia vitu mbalimbali. Katika picha hii unautazama ni mmea wa mzungwa. Wengi wanaofahamu kama ni mmea ambao unasaidia sana kusafisha njia ya mkojo. Pia huu mzungwa ni rahisi sana kuupata kwa sababu mzungwa huu haupatikani porini, bali unapatikana katika mazingira ya nyumbani. Huu mzungwa ni mmea ambao unapandwa majumbani kwa ajili ya kufanyia dawa na tiba kwa wengi wanaoufahamu. Kwa mtu yote ukimwona anapanda mmea kwenye nyumba yake, anajua kazi yake. Wengi wanapanda maua bila kujua kazi yake, lakini asilimia chache sana watu ambao wanapanda mimea ya majumbani wanakuwa wanajua kazi zake. Kwa hivyo mimea kama hiyo ambayo haitoi maua na sio ya kushaini sana ni mimea ambayo inatumika sana katika tiba. Kwa hivyo huu mzungwa ni mmea ambao ukiutumia kuchemsha majani yake ukawa unatumia kunywa asubuhi na jioni. Faida ambayo utaipata katika matumizi ya huu mzungwa ni kusafisha mkojo. Kusafisha mkojo, na wale ambao wanasumbuliwa sana na UTI mara kwa mara, basi UTI unaweza ukaikomesha kwa kutumia huu mzungwa. Kwa mtumia huu mzungwa kwa mwendelezo wa siku 10 mpaka siku 14 ili uweze kupata matokeo kwa urahisi sana. Kwa hivyo mzungwa ni mmea ambao tunaujua katika kusafisha kibofu cha mkojo, kusafisha UTI na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo huu mmea wa mzungwa una faida nyingi, na pia huu mmea wa mzungwa kwa watu wanaosumbuliwa na chango, unasumbuliwa na chango, tumia mizizi yake kuchemsha, utakuwa unatumia kuchanganya na dawa inayoitwa mkunde pori. Mkunde pori utachukua mizizi yake utachanganya na huo mmea, utakuwa unachemsha, unakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Nadhani kabisa utakuwa umeondoa sumu katika kizazi na kusafisha kizazi. Na pia huu mzungwa ukitumia kujifukiza, yaani unajifukiza asubuhi na jioni, unaondoa sumu kwenye mwili. Na kwa wale ambao wana magonjwa ya ngozi, unatakiwa uwe unajipaka, unatwanga, unajipaka huu mmea wa mzungwa. Kama una magonjwa ya ngozi, unasumbuliwa sana na magonjwa ya ngozi ya kutoka toka mabarango, tumia mmea wa mzungwa, unakuwa unapakaa mwili mzima, unapakaa sehemu ambazo unaona kabisa kuna mashilingi manini, unakuwa unapakaa huu mmea. Huu mmea ni kiboko sana kwenye masuala ya ngozi, utakusaidia na utafaidika nao sana, sababu ni mmea ambao hauna gharama ya kwenda kununua. Unachuma tu majani na unayaponda ponda, unatwanga, kisha unaanza kuyatumia. Kwa hivyo tumia mmea wa mzungwa, nadhani wengi mnaufahamu na tunaupanda majumbani kila siku ili uweze kukupa faida. Kama wewe ni mgeni katika video chaneli hii au ni mara yako ya kwanza unatazama video hii, ninakuomba bonyeze neno subscribe na pia utoe maoni na pia ulike na kushare video hii ili wengine nao waweze kupata darasa la mmea huu ambao nimeufundisha hapa, na pia ili tuendelee kuendeleza kualika watu wawe wengi katika chaneli hii ili tuendelee kufaidika na masomo ambayo nitakuwa nayafundisha mara kwa mara. Kama wewe uko nje ya nchi, uko Tanzania, uko nchi yoyote, basi ninakuomba ubonyeze alama kujumlisha 255 787 23 20 81. Hiyo ni namba yangu ya WhatsApp, unaweza ukanitafuta kwa ajili ya ushauri, kusaidiana changamoto zote za tiba. Unataka dawa Kusafisha nyota, taka dawa za chango za uzazi zipo zimejaa tele ambazo nimeziandaa za miti. Kuna miti zaidi ya 10 ambayo nimeitengeneza kwa ajili ya masuala mazima ya uzazi tu, chango, uzazi, matatizo yote ya ngiri kwa wanaume yapo. Dawa nimeiandaa ambayo iko rotation kwa ajili ya kukuhudumia wewe. Unataka kusafishiwa nyota, unataka kurudishiwa mpenzi wako, unataka nikupe dawa ya biashara, biashara zako haziendi, basi hapa ni mahali ambapo kila kitu kipo. Usikae ukaanza kuumia na kitu wakati chaneli ambayo unaitumia inaweza kukutatulia jambo lako. Kwa hivyo karibuni sana sana, tutaonana katika video nyingine. Niwatakieni.